Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club, na kukaribisha tuendelee katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Machozi ya Usaliti. Mwandishi wa simulizi hii ni Nyemo Chilongani. Namba zake za simu ni 0718 0692 69. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23 na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi Levi The Voice. Wakati nikiwa nimekaa nikijifikiria kuhusu mapenzi yangu kwa Kevin, mara simu yangu ikaanza kuita haraka haraka sana, nikaichukua na kuangalia mpigaji. Alikuwa ni rafiki yangu Agnes. Haraka nikaipokea. Niambie kipenzi, nilimwambia. Salama tu, aliniambia. Tukaanza kuzungumza. Kwa jinsi sauti ilivyosikika tu, alionekana kuwa na furaha tele. Alikuwa akinipa habari kwamba kesho ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Alikuwa akinialika. Jumoni, nilimwambia. Utanisindikiza kununua keki love, aliniambia. Haina shida, kingine hicho tu, manake kuhusu mpiga picha ninataka kumwambia Pamela nitafutie, aliniambia. Subiri kwanza Agnes, kuna nini? Ninaye mpiga picha anapiga picha kali sana. Acha nizungumze naye, alafu kesho aje kutupiga, nilimwambia. Unafahamiana naye? Sitaki we gharama. Haina shida, nitazungumza naye, nilimwambia. Basi haina shida. Moyo wangu ukawa na furaha. Sasa nikapata sababu ya kuonana na Innocent. Kulikuwa na uwezekano mkubwa kumpigia simu na kukubaliana naye, lakini niliona kama isingefaa. Ilikuwa ni lazima nimfuate alipokuwa, ili mradi tu nimuone, moyo wangu utulie. Usiku wa siku hiyo nilikaa nikiangalia picha zake tu, kwani tayari nilipata mpaka akaunti yake ya Instagram, hivyo nilikuwa namthaminisha. Hakika alistahili kuwa mpenzi wangu. Si hivyo tu, bali hata kunioa. Nililala na nilipoamka asubuhi, mtu wa kwanza kumfikiria kichwani mwangu alikuwa ni Innocent. Nilichanganyikiwa, nikachukua simu yangu na kumtumia meseji ya salamu. Akajibu na kumuuliza kama alikuwa akifungua ofisi siku hiyo. Yeah, ndiyo nakwenda kufungua, aliniambia. Sawa, nakuja tuongee kikazi. Moyo wangu karidhika. Ilikuwa ni lazima nimfuate Innocent kwa sababu nilitaka kumwambia kuhusu mambo ya kupiga picha, lakini kubwa zaidi ni kumuona, kwani nilikuwa nimemkumbuka sana. Nilikuwa na mawazo tele juu ya mwanaume huyu. Ilipofika majira ya saa 3, nikaanza safari ya kuelekea Magomeni alipokuwa akifanya kazi Innocent. Nikiwa njiani sikuacha kumfikiria mwanaume huyu. Aliuteka moyo wangu kupita kawaida. Huku safari ikiendelea, nikaanza kusikia simu yangu ikiita. Haraka sana nikaichukua na kuangalia kioo. Mpigaji alikuwa ni Kevin. Nikakunja sura. Sikutaka kabisa kuona akinipigia simu. Sikutaka kuwa naye. Nilichokifanya ni kuirudisha simu kwenye mkoba huku ikiendelea kuita. Sikuchukua dakika nyingi, nikafika Magomeni. Nikateremka na kuanza kuelekea alipokuwa akifanya kazi. Mapigo yangu ya moyo yalikuwa yakidunda kwa nguvu. Niliogopa kumuona mwanaume huyu tena. Hakika nilihisi msisimko wa ajabu sana. Nilitamani hata nigeuze na kurudi nilipotoka, kwani nilikuwa naogopa mno. Sikuchukua dakika nyingi, nikaufikia mlango na kuugonga. Nikaingia na kukutana na Innocent. Alikuwa peke yake akizifanyia kazi baadhi ya picha alizokuwa amezipiga. Nilikwenda na kusimama nyuma ya kiti chake. Nilitamani kumshika bega, nimkumbatie, kwani nilimmiss sana. Pole na kazi, nilimwambia baada ya salamu. Nashukuru sana. Unapiga picha nzuri sana, nilimwambia. Nikashusha pumzi ndefu, nikatamani hata kubadilishana naye mate. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa kipindi hicho, nilisubiri kauli yake tu, vua nguo lala pale. Yaani ningefanya bila kujiuliza chochote kile. Hukuwa ukiniaminia, sijui ilikuwaje wewe mwanamke, aliniambia. Maneno hayo yalinichoma kidogo, lakini kwa kuwa nilikwisha jutia kwa maneno hayo, nikaamua kuzuga. Si unajua kama haujawahi kufanya kazi na mtu lazima uogope kwanza, nilimwambia. Sawa, sasa ushajua uwezo wangu, aliniambia. Na ndio maana nimekuletea kazi.
Umeniletea kazi? Aliniambia na kunigeukia. Akaachana na kazi yake. Yeah. Kazi gani? Kupiga picha kwenye birthday ya rafiki yangu, nilimjibu. Inafanyika lini? Leo usiku. Do, alisema. Itashindikana. Nimtafute mwingine. Hamna. Itashindikana nimtafute mwingine? Hamna. Nitaiweza sana. Hata ningekuwa na kazi 50, hii lazima ningeifanya. Pesa huwa haikataliwi, aliniambia. Nikanyamaza, nilimwangalia vilivyo machoni mwake. Kiukweli, Innocent alikuwa mwanaume mzuri sana. Alikuwa na macho fulani hivi, yalikuwa na rangi ya bluu kwa mbali. Nywele zake zilikuwa kama shombe shombe fulani hivi. Shingoni alikuwa na cheni fulani iliyokuwa na herufi I. Mkononi alivalia saa nzuri tu, ila nimekumisi sana, nilimwambia. Baada ya kutamka maneno hayo, nilijuta, sikuwa nimeyategemea kabisa. Nilitamani dakika zirudi nyuma ili nirekebishe kauli hiyo, kwani niligundua haikuwa muda sahihi wa kusema. Baada ya kusema hayo, huku nikionekana kuogopa, Innocent akatoa tabasamu pana, tabasamu lilonipa faraja na kuona inawezekana huyo Innocent naye alikuwa akinipenda ila hakutaka kuniambia. Nifanye nini? Nilijiuliza. Ngoja nijaribu, nilijijibu. Hapo hapo nikamsogelea, nikamwangalia, tukawa tunaangaliana kama mafahari yaliyotaka kupigana. Nikamsogelea zaidi, nikaruhusu mdomo wangu kuusogelea mdomo wake na hatimaye tukawa tunabadilishana mate. Lips za Innocent zilikuwa laini sana na yule kaka alijua sana kupiga romance. Hakuwa ameganda. Wakati ukifanya hivyo, mikono yake haikuwa ikitulia. Ilikuwa ikinitomasa huku na kule, mara iende kiunoni, mara kifuani mwangu, mara ishuke mpaka kwenye makalio yangu. Hakika mwili wangu ulikuwa ukisisimka sana. Nililegea pale pale. Sasa nikatamani nivue nguo zangu zote na kufanya naye mapenzi. Yaani shetani la ngono lilikwisha niingilia na lilimuhitaji sana Innocent. Samahani sana, imekuwa ghafla, aliniambia baada ya kuacha. Samahani pia, nilimwambia huku nikijisikia aibu sana. Ngongo ngongo ngongo. Tulisikia mlango ukigongwa, ukafunguliwa na mwanaume ambaye sikuwa nikimjua. Kuingia ndani, Innocent akanitambulisha kama mpiga picha mwenzake aliyekuwa akifanya kazi mule. Nilifurahi kumuona, tukasalimiana na baada ya hapo kumwambia kuhusu kazi hiyo. Hakuwa na shida, tukakubaliana malipo na hivyo kuondoka huku nikiwa na furaha tele. Njiani nilikuwa na furaha tele. Sikuamini kile kilichokuwa kimetokea. Wakati mwingine nilihisi kama ndoto fulani ambapo baada ya dakika kadhaa ningeamka na kujikuta nikiwa kitandani. Nilipagawa, sikuamini kama kweli nilibadilishana mate na Innocent. Nilitamani tukio lile lijirudie zaidi na zaidi. Pepo la ngono lilishika kasi, si mchezo. Sikufikiria Kevin tena. Nilimchukia na sikutaka kabisa kusikia sauti yake. Nilijiona kabisa kuwa na maamuzi makubwa ambayo nilitakiwa kuyafanya haraka sana. Yaani huyu mwanaume nimkatae kabla ya kunivisha pete ya uchumba. Nikiwa kwenye bajaji nikaanza kusikia tena simu yangu ikiita, na nilipochukua na kuiangalia kioo alikuwa ni Kevin. Jamani, huyu mwanaume alikuwa ananitakia nini? Duniani kulikuwa na wanawake wengi, kwa nini hakutaka kuwafuata hao na kunifuata mimi? Yaani alinikera sana kwa kuwa sikuwa nikimhitaji na nilitaka kuachana naye. Simu yake ilikuwa kero sana. Yaani nilitamani nipokee na kumwambia sikutaki, lakini kila nilipokuwa nikifikiria wazazi wangu, hakika nilishindwa kufanya hivyo. Nikaamua kuipokea. Baby, niliita huku nikiwa nimekunja sura. U mzima mama? Alinisalimia. Mzima, naomba nikupigie baada ya dakika kadhaa, nipo kwenye gari mpenzi, nilimwambia. Sawa, usijali, take care, aliniambia kwa sauti ya upole. Akakata simu. Nikashusha pumzi. Nilimwambia ningempigia, lakini ukweli sikuwa na mpango wa kumpigia hata mara moja. Yaani kwa kifupi na kwamba Kelvin alinitoka moyoni mwangu. Penzi jipya la Innocent lilinichanganya vilivyo. Kwenye mapenzi niliambiwa na Kelvin kitu kimoja, kwamba kuna mtu anapotokea kukupenda, mpende kama anavyokupenda.
Usimletee mbwembwe. Kuna nafasi huwa zinakuja mara moja tu katika maisha yako. Inawezekana umeandaliwa mtu mmoja tu wa kukupenda kwa dhati. Mtu huyo anapopotea, wanakuja wengine ambao watakufanya kujuta maisha yako yote. Mfikirie mtu kama Kevin. Alikuwa akinipenda kwa moyo wa dhati. Kwenye maisha yake mimi ndiye nilikuwa chaguo lake la kwanza. Aliamua kutaka kufunga ndoa na mimi, lakini kwa bahati mbaya zaidi nilijifanya kuto kuiona thamani yake. Nilikuwa ni jambo la kipumbavu sana nililofanya. Ilikuwaje tena nimpende mwanaume kwa siku ya kwanza tu kuonana naye tena? Hakuwa na muda nami, lakini kwa kuwa nilikuwa mwanamke, niliamini nilikuwa na nguvu ya kufanya jambo lolote lile. Nilimwambia Kevin kwamba ningempigia, lakini sikuwa na mpango huo. Kwa kweli alitoka kabisa moyoni mwangu. Sikutaka kabisa jihusishe nami hata kidogo. Nilishindwa kuachana naye kwa ajili ya wazazi wangu tu. Nilihisi ningeonekana vibaya sana huko baadaye, na ndio maana nikaona ni vyema niendelee naye. Yaani nilikuwa naendelea naye kwa sababu ya wazazi wangu tu, lakini si kwa mapenzi niliyokuwa nayo moyoni mwangu. Ilipofika jioni, nikawasiliana na rafiki yangu Agnes aliyekuwa na sherehe yake ya siku ya kuzaliwa na kuniambia niwasiliane na mpiga picha, kwani sherehe ingefanyika katika hoteli ya Dimage iliyokuwa Mwananyamala. Nikafanya hivyo haraka haraka, nikawasiliana na Innocent na hivyo nikajiandaa kwa ajili ya kuja. Siku hiyo nilikuwa na hamu na Innocent kwa jinsi nilivyobadilishana naye mate pale ofisini kwake. Hakika nilichanganyikiwa. Lips zake zilikuwa laini, jinsi mikono yake ilivyonishika kiuno na kifuani kwangu, hakika nilitamani sana kukutana naye tena. Siku hiyo nilivalia na kupendeza sana. Nilijiangalia kwenye kioo kwa dakika kadhaa, nilipendeza zaidi ya siku nyingine. Wakati nikiwa tayari kabisa kutoka kwenda huko, simu ikaanza kuita. Haraka sana nikaichukua kwa kuhisi ingekuwa ni Innocent, kumbe haikuwa hivyo, alikuwa ni Kevin. Nikakunja sura. "Mama, upo wapi?" aliniuliza kwa sauti yake ya upole. "Nipo nyumbani." "Nakuja." "Unakuja?" "Ndiyo." "Kufanya?" Nilisema, lakini hata kabla ya kumaliza sentensi yangu akakata simu. Nilikasirika. Nadhani hakuna siku ambayo nilichukia kama siku hiyo. Yaani tupo kwenye hatua ya kuitana mtu na mpenzi wake tu, tayari akataka kunipanda kichwani. Nilikaa kitandani nikawa najiuliza kama lingekuwa jambo sahihi kuondoka ama nimsikilizie tu. Ingekuwa ni rahisi kuondoka, lakini niliwafikiria wazazi wangu. Ingekuwaje kama ningeondoka alafu yeye aje nyumbani na kunikosa, alafu awaambie aliniambia nimsubiri alafu sikufanya hivyo? Hakika ingewauma sana. Hivyo nilitakiwa kufanya kama nilivyotakiwa kufanya. Nilitulia kitandani huko nikiwa na hasira mno. Yaani nilijiona kama nikiwa nachelewa. Muda mwingi nilikuwa naangalia saa yangu tu. Baada ya dakika kama 20 hivi nikasikia mgurumo wa gari. Alikuwa ni Kevin. Alikuwa akiingia nyumbani hapo. Sikutoka, nilitulia chumbani. Nilimsikia akiingia na kusalimiana na mama. "Shikamoo mama," nilimsikia akimsalimia. "Marahaba mwanangu, karibu," alimkaribisha. Wazazi wangu walimpenda sana Kelvin. Walitamani sana nioe. Alikuwa mwanaume mwenye heshima zake. Aliwajali kama wazazi wake. Alikuwa akiwasikiliza kwa kila kitu. Ni kama aliwateka kiakili, yaani hawakusema kitu kwake. Walifanya kila alichowaambia wakifanye bila kuuliza kwa sababu gani. Akiwa hapo sebleni akataka kuniona. Mdogo wangu akaja kuniita. "Nakuja," nilimwambia. Nikasimama na kukifuata kioo, nikajiangalia, nikajitahidi kutabasamu ili ule muonekano wangu wa hasira utoke. Nilijiweka sawa na nilipoona tayari nikatoka na kuelekea sebleni. Aliponiona tu Kevin akawa na tabasamu pana, akanisogelea na kunikumbatia, akaanza kuniangalia kwa matamanio. "Umependeza sana mama," aliniambia kwa bashasha. "Nashukuru." "Safari ya wapi tena?" "Kwenye birthday party ya Agnes." "Oh, mbona hukuniambia?" "Ye mwenyewe aliniambia ghafla." "Oh, Agnes bana, sawa. Naona umevaa, ulitaka kuniambia muda gani?" Aliniuliza huku akiwa na tabasamu usoni mwake. "Nisamehe tu, nilikuwa na mambo mengi." "Wala usijali," aliniambia. Akakaa na kuanza kupiga stori. Mawazo yangu yalikuwa kwa Innocent tu.
Sikutaka kuendelea kukaa hapo nyumbani na Kelvin, kwani nilimkumbuka sana mwanaume ambaye nilitamani sana nioe. Innocent hakutaka niende, lakini sikutaka kabisa kubaki nyumbani. Yaani huko kwenye party ndio ilikuwa sehemu ya kuonana na Innocent wangu. Niliongea naye kwa dakika kadhaa. Kwa jinsi nilivyoonekana tu, nilikuwa na haraka kubwa. Nilitaka kuwahi kuelekea kwenye party. Naomba nikusindikize, aliniambia Kelvin. Haina shida, tena itakuwa vizuri sana, nilimwambia. Nikainuka na kuaga. Nikaingia ndani ya gari na Kelvin na kuondoka mahali hapo. Ndani ya gari nilikuwa kimya mwanzo, mawazo yangu hayakuwa hapo kabisa. Nilikasirika. Sikupenda kabisa kuwa karibu na Kelvin hata kidogo. Humo ndani ya gari nilitamani kumwambia ukweli kwamba sikutaka kuwa naye, lakini kila nilipotaka kufanya hivyo nilishindwa. Unaonekana haupo sawa kabisa Juliet, aliniambia kwa mara ya kwanza. Aliliita jina langu. Hilo halikunishtua. Nipo sawa. Hapana, haupo sawa. Hebu niambie, tatizo ni nini? Aliniambia.